Hivi utaniambia nini wewe mwanaume? Ama unachoniambia? Hivi unajua ni mpuzi eh? Eh? Wewe ni mtu gani ambao hueleweki wewe? Nimekuchoka unajua.
Nisikilize basi hata kidogo.
Nakusikiliza nini hapo? Nakusikiliza nini nikikuuliza? Unataka nikusikilize nini? Wewe wakusikiliza saa hizi?
Wewe mwanamke, si unisikilize hata kidogo.
Nikusikilize nini wewe? Hamna cha kukusikiliza. Nataka nijue uko wapi saa hizi wewe. Nimekuchoka, yani tuachane tu kabisa kwa sababu mimi sikuelewi mpaka sasa hivi. Uko wapi? Maana mimi nimeshakuchoka hivi wewe, mbona sikuelewi? Nikusikilize nini? Nakusikiliza nini hapo sasa? Nakusikiliza nini?
Sasa si unisikilize hata dakika moja niongee jamani, mbona?
Nakusikiliza nini babangu wewe? Unaniaibisha kule mtaani kote wananiangalia mimi eti mimi ndo mimi. Ujinga gani umeufanya ule? Wewe unatongoza wanawake, wewe umeshindwa kuishi na mimi mwenyewe. Nimekuchoka, najua uko wapi kwanza, mimi nataka nikufuate tuachane. Nimeshakuchoka, tuachane kabisa. Yaani tuachane. Uko wapi? Ah, nyamaza kabisa. Nimeshakwambia nakufuata huko huko ulipo. Wewe mwana mchambia stili wewe. Yaani kwa nakutafuta nikuchambishe na msasa kabisa wewe, shindemwe mkubwa wewe.
Shem, kuna nini?
Wewe nyamaza na wewe hujui kinachoendelea. Wewe mpuzi wewe. Unaniona hapa nilipofikia hapa. Nimekuja nimekufuata. Kuanzia sasa hivi unavyoniona hapa, sitaki kukuona, sitaki uwe karibu na mimi tena, tuachane. Sijui unanielewa? Umenisikia mpuzi mmoja? Wewe mwangalie macho alivyomtoka kama nyanya chungu huyu. Mwanaume una aibu wewe, hujui kustilika wewe. Afu usiniangalie vibaya vibaya. Kwanza lete mzula wangu. Mwanaume tunawatunza afu amweleki, afu tuna amweleki mbuzi nyie.
Yes. Unajua fika na mimi ni mwanadamu. Niko na mapungufu yangu mengi sana. Halafu kitu kingine, wale majirani ambao nasema mimi nimetembea nao, wao ndio huwa wananitaka. Alafu ukiangalia kuvaa kwangu, kupendeza kwangu, yote inasababishwa na wewe. Najua nimekukosea sana. Wewe ndio unaniweka mjini Jasruu. Haya magoti sijawahi kumpigia mtu mwingine zaidi ya Mungu peke yake. Nisikilize nini ambacho unasema. Wewe ndio umeniweka hapa mjini.
Ukiniacha wewe ni sawa sawa mimi nimebaki kijijini Jasruu. Wana watanielewaje hapa kitaa? Mimi nitafubaa ujue. Moyo unatomboka kwa ajili yako Jasruu. Ukiniacha sasa mimi nitakuwa kama nimebaki kijijini. Kila mtu atanicheka hapa. Maana hata nguo ambazo nitakuwa nimevaa zitakuwa zina viraka tu. Hii nini?
Mambo yote uliyoyaongea. Nashukuru Mungu simu haikukata. Na nimesikia maneno yako yote. Sikiliza upumbavu wako. Tena nimekurekodi. Sikiliza huo upumbavu wako.
Wachili.
Chili wakati mnataka kuuana.
Oya. Mungu yupo. Walai nakwambia. Mungu yupo. Nilikuwa nimefunga siku 3 kavu. Siku ngapi?
Tatu.
3 kavu. Yote nikimwomba Mungu aniondolee mabaraguli, mafezuli, mashindimbwi, misukosuko, yanayofifisha nyota yangu. Hili ndio limtu la kwanza lilikuwa linafifisha nyota yangu. Nilivyomwambia tu Mungu tu siku 3 nimefunga na jana ndo nilikuwa nimefungua namalizia siku ya 3. Leo Mungu anajibu maombi. Angalia Mungu alivyo ajabu. Leo kengemko limeondoka. Nilikuwa namwambia Mungu, unajua kuna saa nyingine ile mwanamke toka nilipata mikosi mabaraa kila siku kwenye maisha yangu. Kila siku naota ndoto ninabeba majeneza, naota ndoto ninafukiwa. Leo nimemwambia tu Mungu, siku 3 nimefunga. Linaondoka kwenye maisha yangu. Alafu ninajua nalibembeleza. Oya, Mungu yupo. Tusiache kusali mwanangu. Amini ninachokwambia oya, tusiache kusali. Mungu amejibu maombi. Oya, Mungu amejibu maombi.
Maombi. Haina noma rafiki yangu.
Maombi. Oya, mwanangu, Mungu yupo. Tuzidi
Kuomba.
maombi tu mwanangu. Tuzidi
Kuomba.
Rabasika reka turuza ina masheke taparaba. Rika rabasika ene mama.